Ni asubuhi majira ya saa 11 alfajiri, tunafuga mbwa nyumbani kwetu. Alianza kubweka mbwa nje. Baada ya kubweka mbwa nje, tumegongewa mlango. Baada ya kugongewa mlango, tukaambiwa mko chini ya ulinzi. Basi tukaambiwa fungueni mlango. Mimi nikaamka nikaenda kufungua mlango. Nilipofungua mlango, mimi ndo nilikuwa wa kwanza, mwenzangu alikuwa nyuma. Nikaambiwa hapo hapo ulipo uko chini ya ulinzi. Mimi nikakaa chini. Mwenzangu alikuwa ndani hajabahatika kutoka, wakamfuata. Walipomfuata wakachukua mkanda wa suruali yake wakawa wamemfunga mikononi, wakamzungusha nyuma, wakamwambia na wewe toka nje. Walipotoka nje, tukawekwa chini ya ulinzi wote. Tulivyowekwa chini ya ulinzi, askari la jeshi la polisi kituo cha Ikwiriri. Lakini ujio wao waliokuja walikuja na mtu ambao walimficha sura huyo mtu, walimvalisha koti lenye kofia kwa sura. Kwa muda ule mimi sikumfahamu. Baada ya hapo, mwenzangu pale alipokuwa amewekwa alijivuta, akafanikiwa kutoa ule mkanda ambao aliokuwa amefungwa. Baada ya hapo akajaribu kutoroka. Alivyotoroka, kuna askari watano walikuwa porini wanaendelea kufanya research. Yule wawili walibaki pale nyumbani. Baada ya kubaki wale wawili pale nyumbani, mwenzangu alivyotoroka, yule askari aliyekuwa amemsimamia yeye alimfukuzia. Wale wa porini wakawa wamesikia purukushani, wakauliza swali, kuna nini? Akasema anatoroka. Wale wakaachana na kazi yao, wale watano wakaunganisha msafara wa kumfukuza. Punde si punde nikasikia mlio wa risasi umelia mmoja. Sijakaa vizuri, ukalia mlio wa pili wa risasi. Basi baada ya hapo wamekaa sana kule porini, wamekaa sana porini, sijajua kilichoendelea kwa kweli. Punde si punde anakuja askari anakimbia, mama jiandae tuondoke. Nilimuomba yule askari, askari samahani, hapa nyumbani kwangu hakuna mtu, naomba hata jirani yangu angalau nimwachie maagizo. Yule askari alikataa. Nikamwambia basi naombeni nijistiri angalau nina nguo moja tu. Wakanambia mama fanya haraka kwa ukali sana. Nikaingia ndani, nikachukua nguo ya ndani, nilikuwa tu na dera na nguo ya ndani, nikachukua na nguo nyingine nikajiongezea. Wakanambia mama fanya haraka toka nje. Mimi nikatoka nje, nafunga milango yangu, nambeba mtoto wangu.
Lakini